Ya msingi hawafanyi, wanashupalia umbea, na nyie mnaona ni mambo ya dini mnawasapoti. Nawaambia rasmi ya Champions League hayawahusu nyie makolo wote, hayawahusu mambo ya Champions League. Hayo ni mambo ya mabingwa, achaneni nayo, yatawatokea pabaya. Na simu swali lako tushamaliza. Swali la mwisho. Twende.
Mwanzo wa wiki ulitangaza kwamba shughuli hii ya uzinduzi kufanyika katika uwanja.
Benjamin Mkapa.
Kwa nini imebadilika ghafla kurejeshwa tena uwanja wa Azam?
Sawa, swali zuri. Kwa nini mechi imebadilishwa kutoka kwa Mkapa kuja Azam Complex? Swali zuri. Pale uwanja wa Mkapa, ndugu yangu, baada ya kumalizika mechi za ngao ya jamii ambazo kimsingi bingwa ni Yanga. Ukisema baada ya kumalizika ngao ya jamii bila kusema ilipomalizika utakuwa pia unakosea. Ngao ya jamii imeisha, ambayo bingwa wake ni Yanga. Sote sisi ni mashuhuda, ule uwanja bado unaendelea na ukarabati. Mwanzoni tulipopeleka request yetu ilionekana kuna chances za kuhimili tena tukio la watu wengi na ukarabati ukiwa unaendelea. Lazima muelewe ukarabati ambao nyinyi wote sasa mnakwenda, nafikiri hata waandishi wa habari mmeona hata eneo letu la press conference pia limeathirika na ukarabati huu, si ndio? Sasa hivi hatufanyii tena mikutano yetu kwenye kile chumba cha mikutano ya waandishi wa habari, maana yake kuna ujenzi, ukarabati unaendelea pale ndani. Ujenzi huo pia unakwenda kuathiri na eneo la vyoo. Vyoo vinakuja sasa hivi ni vyoo vingi vya kukodishwa. Sio kama mnaendaga chooni kweli ndugu zangu? Mnaendaga eh. Kumeathirika pia na eneo la vyoo. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo bado ukarabati unaendelea na ni maeneo sensitive unapopull crowd kubwa kuja uwanjani. Kwa hiyo baada ya discussion ndefu na ule uwanja tunaotegemea pia kwa shughuli nyingi, yani una mashindano mengi ya kuona, tumepokea maoni ambayo tulipewa na maelekezo bwana kwa wakati.